Yesu anajua kutengeneza Bwana. Hata kama una matege ukiokoka wanasema anatembea kwa kulinga, kumbe matege. Yesu amekusepu, Yesu amekutengeneza. Kwa Yesu salama Bwana. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Utaona dada na matege anatembea yuko sababu wanasema yeye anajifuna na yeye chiki anapotembea, kumbe ni Yesu amekusepu. Inakuwa kama ni style ya kutembea, kumbe matege lile. Umekutana na Mnazarayo, umekutana na Yesu. Ukikutana na Yesu ni mbadilishaji, anabadilisha mamalaya wanaitwa wana wa Yesu, anabadilisha walevi, hawanywi pombe tena, wamekunywa damu ya msalaba, imeleta uhakika wa maisha yao. Twanga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Kwa Yesu raha Bwana. Unajichelewesha tu bila kuokoka, unajichelewesha. Kusali bila kuokoka ni mateso. Michawi ikakaa, lazima tukamalize katoto haka. Niko pale Isongole pale Ileje kwenye kanisa la Moravian njia panda pale. Ilikuwa ni Ijumaa Kuu, nimekaa madhabahuni pale, pambio zinapigwa za kuabudu ili niingie kuhubiri. Nikashangaa Roho Mtakatifu rafiki yangu. Unajua ukibeba Yesu unakuwa na taarifa za ulimwengu wa kiroho. Hakuna siri za ulimwengu wa kiroho zitakuwa siri kwako ukibeba Yesu wa msalaba. Nimekaa kwenye kiti naambiwa, mwanangu, kuna wachawi wamejipanga kukuua hapa. Kwa utakaposimama usiingie kuhubiri moja kwa moja, abudisha. Ndani ya kuabudisha nitakuonyesha wachawi wako. Nikasimama mbele, nikaanza pambio ya kuabudu. Katikati ya kuabudu nikabebwa katika roho, nikapelekwa kiti cha tatu cha walipokaa watu. Nakuta anaambiwa msikilize mama anachosema. Nakuta mama mmoja ameshika lidude fulani, lina macho, limekaa kama mpira. Ila wachawi wapumbavu. Mgeukie sema mpumbavu. Umekaa na mchawi, mgeukie sema mpumbavu. Ukiona wageukiana tu wamekaa wenyewe, watubu usikupe shida. Mgeukie mwanzo mwambie wachawi wapumbavu. Ukiona akugeuki ujuage tayari nimekaa na mtambo wa changamoto kimya kimya. Piga makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya. Wachawi wakikaa kwenye kijiji ni mkosi. Hata kwenye memu ya pombe hawafai. Yaani pombe haifai. Hata wachawi ukienda kwenye vilabu hawafai. Yaani bora pombe kuliko wachawi. Jamani, haleluya. Nakuta ameshika kitu lina macho, lina pua, lina masikio, lina mdomo. Analiambia nenda kamuue mgogo, nenda kamuue mgogo. Lile dude lina mdomo, lina mjibu, siwezi kumuua kwa sababu ana Mungu. Kumbe ukiwa na Mungu wakipanga ufe haufi. Ukiwa na Mungu wakipanga magonjwa hayakupati. Ukiwa na Mungu wakipanga ila havitakupata. Watatuma roho ya mauti leo, wanasema kesho haamki, wanashangaa kesho hata malaria hamna, hata mafua hamna, hata kikohozi hamna. Beba Yesu uhakika wa maisha yako. Piga tano hewani uliokoka, sema asante Yesu kuniokoa. Haleluya. Yeye linasema siwezi kumuua kwa sababu ana Yesu. Anasema nimekwambia nenda kamuue. Linasema mara kadhaa umenituma, nimewahi kataa, siendi kwa sababu ameokoka kweli. Akalilazimisha nenda. Neno lilosikia la mwisho likasema, lile dude likasema hivi, naenda, ila nikishindwa kumuua narudi kwako. Nikachomolewa kwenye kiti, nikajikuta niko madhabahuni naabudisha. Sijakaa sawa, nakuta yule mama amerushwa toka kwenye kiti, ameenda amegonga signboard akatoa chini. Watu kadhaa ndani ya ile ibada wakawa wanatoka nje. Kumbe ndio wale wachawi ambao waliona kila mmoja mmoja nguvu zao hazitoshi, wakaingia kwa mmoja wote ili wawe na nguvu kubwa. Hakuna nguvu kubwa ndani ya jina la Yesu. Hakuna nguvu kubwa ndani ya jina la Yesu. Beba Yesu wewe ni nguvu isiyoingilika. Walokole piga tano hewani.